E bwana, mambo vipi msikilizaji au mtazamaji wa Chris Media 24? Ni wakati mwingine tena ambao nakusogezea hot news ambazo zimeendelea kuhappen kwenye kiwanda cha muziki bana Tanzania. Ni issue nzima za kiburudani ambazo zinazungumzwa hapa zaidi. Sasa hizi hapa hao hapa ni wasanii ambao wanawania kipengele cha Best Male Artist in Africa. Nafasi ya kwanza ni Asake kutoka Nigeria. By the way, Burna Boy kutoka Nigeria pia, ambaye pia tumemuona kwenye tuzo kwenye show yake ambayo alifanya pale Kenya 254. Davido kutokea Nigeria, msanii kutokea nyumbani Tanzania bana yupo Diamond Platnumz, lakini pia kuna Rema ambaye anatokea pale Nigeria, lakini pia kuna Wizkid Dayu kutokea Nigeria, lakini pia kuna kipengele cha Best Male Songwriter bana kutokea Afrika. Hapa kuna Adekunle Gold, kuna Diamond Platnumz, DJ Maphorisa, kuna Fally Ipupa, Kizz Daniel na Wizkid. Of course Diamond ameingia kwenye vinyang'anyiro hivyo viwili ambavyo anaenda kuviwania na tunategemea kuona competition kubwa zaidi kupitia bana his nomination. By the way, Diamond ni msanii mkubwa kutokea Afrika, that's why anaonekana kwenye vipengele vikubwa kama hivi hapa ambavyo amekuwa akionekana. Imagine bana, kwenye hao wasanii ambao wameenda kuonekana wote ambao wameweza kushiriki hapo wanatokea huko Nigeria bana. Sasa Diamond anaenda kupambana nao kuweza kushindana nao kwenye hizo tuzo ambazo zinaitwa bana East Africa. Sasa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla bana, nani atakuwa msanii bora wa kiume, nani ambaye atakuwa msanii bora kwenye upande mzima wa uandishi? Wewe kwa upande wako unaweza kumwachia kula yako ibaki kwa nani? Kwa Diamond, Adekunle Gold, DJ Maphorisa, Fally Ipupa au Kizz Daniel ambaye ndiye ataondoka na tuzo yako bana. Komenti yako chini hapo ni muhimu zaidi kuendelea kujua na kuendelea kupata taarifa zaidi. Mimi nikusanue, tusiache kusubscribe YouTube channel yetu ili na kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili kuweza kuzipata zile update ambazo zinakuwa ziko hot kinoma noma. Endelea kuenjoy, bakia, endelea kushikilia Chris Media 24 kwa ajili ya taarifa zingine za kiburudani zile zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye upande mzima wa dunia. Mimi naitwa Chris.